Rasimu ya Jaji Mstaafu Joseph Warioba ya katiba mpya ilitoa mapendekezo mbalimbali ikiwemo kupunguzwa kwa madaraka ya rais, kutenganisha mamlaka ya mihimili ya dola, kumwajibisha mbunge, kupunguza ukubwa wa serikali na bunge, ukomo wa vipindi vya ubunge, kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi, usawa wa kijinsia katika nyanja za serikali pamoja na mapendekezo mengine. Lakini pendekezo kubwa lililoleta mgongano mkubwa katika bunge la katiba ni muundo wa serikali tatu, ambapo ilipendekezwa kuwepo na serikali ya nchi washirika kwa maana ya Zanzibar na Tanganyika na serikali ya muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Samuel Sitta, Mwenyekiti wa Bunge Maalum la Katiba, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu Mwenyekiti. Tunachotaka Watanzania wapate katiba iliyo bora. Msipofanya hivyo, kuna hatari ya kupata katiba ambayo ni ngumu kuitekeleza, au tunaweza kupata katiba ambayo itanung'unikiwa na watu wengi na kusababisha madai ya kutaka ifanyiwe mabadiliko muda mfupi baada ya kuipitisha.
Kila ibara iliyomo kwenye rasimu hii ya katiba ambayo naiwasilisha leo katika bunge hili maalum la katiba inaungwa mkono na kila mmoja wetu. Asilimia 13 walipendelea muundo wa serikali moja. Asilimia 24 walipendekeza muundo wa serikali mbili, na asilimia 61 walipendekeza muundo wa serikali tatu.
Hata hivyo, mapendekezo hayo yalipingwa na bunge la katiba na ni dhahiri ni hofu ya chama tawala. Kwani kwa kupitia mapendekezo haya mamlaka yatarudi kwa wananchi na ugatuzi utarasimishwa kuhakikisha maamuzi yanafanywa kwa ngazi ya chini zaidi.
Bunge hili lina wajibu maalum kwa Watanzania, nao ni kuzuia balaa hilo lisitokee katika nchi yetu. Ngazi mbalimbali zilizowekwa katika mchakato huu zimewekwa makusudi, zimewekwa kama chujio ili la kuepusha hali hiyo isitokee. Kile ambacho hakikuonekana katika hatua moja kitaonekana katika hatua inayofuata na kurekebishwa. Na kama mtafika mahali na nyie mkatengeneza katiba haiyokubaliki, kurekebisha kwa wananchi, watakataa kazi mlioifanya.
Wito wa katiba mpya inayotokana na rasimu ya Warioba kama ilivyojulikana mtaani umefufuliwa tena na taasisi mbalimbali, hususan vyama vya kiraia, vya kidini, watetezi wa haki za kibinadamu, wasomi pamoja na wananchi wenyewe. Msukumo huo unachochewa na nia ya kushughulikia masuala kama vile ushindani wa kisiasa, haki za kibinadamu, mageuzi ya uchaguzi, uhuru wa mahakama, utawala wa sheria na muundo wa muungano utakaohakikisha maslahi ya Tanganyika yanalindwa ndani ya muungano. Mgongano wa maslahi Katika kudai mabadiliko yameshaonekana kipindi hiki cha uchaguzi. Tayari Chadema, chama kikuu cha upinzani, kimetangaza kuwa bila mabadiliko hakutakuweko na uchaguzi Tanzania.
Kuna uchaguzi mkuu Oktoba na kuna no reform no election. Tunasema hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi.
Uchaguzi umekosa maana katika nchi yetu. Tulikwenda kwenye uchaguzi mwaka 2019, sehemu nyingi ambazo tulikuwa tunaongoza, Chadema tulikuwa karibia na asilimia 30 na kitu ya vijiji vyote nchi nzima na vitongoji. Tulikuwa na asilimia karibia 26 ya mitaa nchi nzima. Tulipofika mwaka 2019, wale watu wakaondolewa wote, vijiji vyote vikaongozwa na CCM kwa asilimia 100.
Na mabadiliko haya ni pamoja na mabadiliko madogo ya katiba kuruhusu matokeo ya urais kuamuliwa mahakamani na kuondoa tume ya uchaguzi kutoka makucha ya ofisi ya rais na rais mwenyewe.